MwAnA kWeTu.
Watanzania hivi tumekuwa wajinga kiasi hiki? Yaani jamaa anakamatwa anasukumwa, wamama wale si wako sita pale wamesimama peke yao, tena wanashangaa. Yaani naivu kabisa. Yaani hamna hata kusema jamani, hebu mwacheni jamani, hata kama kosa, hebu mwache, hata kukusema tu. Jamani, wanasema unyenyekevu ukiwa mkubwa zaidi ni upumbavu. Unyenyekevu ukizidi unakuwaga nini? Na juzi tuliona Watanzania baadhi yetu ambao tumekuwa kwenye hiyo hali. Sisi tunasema heri wapatanishe, si ndio? Maana watamuona. Sasa kama mna moja anahangaika pale, watu wanasukumana, wanapigana, si uende pige kelele ili tuamue wakae kwa amani. Na mwenzao anapiga kelele, jamani, watakuua, wanataka kuniua. Yaani jamaa wanashangaa tu. Mkinikuta siku hiyo mnituta. Yaani hapa naamini kabisa siku unaweza ukawa unaibiwa unapiga kelele hapa, hakuna mtu ataamka. Hata nikaja nikagonga na kengele, watu wanakuja, hey, father, usiku uligonga kengele. Tumekuwaje jamani? Watanzania tumekuwaje? Tusifu Yesu Kristo. Hapana jamani. Hata angalia hata yule mzee kibao yule. Alichukuliwa tu kwenye gari. Watu wana bunduki wamemchukua. Hakuna mtu aliyesema jamani, mbona mnamchukua na kuna mabunduki? Hakuna. Yaani watu waliacha tu. Tunapaswa tulindane, sawa? Tunapaswa tufanye nini? La sivyo tunaanza kujibu majibu ya Kaini. Kaini alipoulizwa na Mungu, mwenzako yuko wapi? Anasema kwani mimi ndio ninayemtunza? Hayo ndio majibu sasa tunayotoa Watanzania. Tunapoona mwenzetu anaanza kuteketezwa, halafu tunajifanya hatuwezi kumlinda mwenzetu. Mimi niko salama ukinilinda, yule yuko salama tu. Hata yule anayeteka wenzake yuko salama kwa sababu analindwa, si ndio? Hata yeye mwenyewe anayeteka wenzake yuko salama kwa sababu analindwa. Kama halindwa asingefanya hivyo. Yaani tusali. Hebu naomba tusali. Kila mmoja wetu leo asali. Samaria baba yetu na atukuzwe Baba. Hili jambo chafu lisiwepo katika nchi yetu. Jambo hili nini? Nimesema jambo gani? Chafu, mbaya. Huwezi kutoa damu za watu hivi. Itatokea baya. Yaani dalili ya kumwaga mwaga damu, mwisho itamwagika damu kubwa. Kwa hiyo naomba tuliombee.